Jina langu naitwa Bugalama Kura Simon, ni production engineer wa Intermech Engineering Limited. Hii mashine iliyoko mbele yangu ni ya kukata viazi vya chips, na sio chips peke yake. Inaweza ikakata carrots, inaweza ikakata vitunguu pia kulingana na matumizi na mahitaji ya mteja. Hii mashine tumeitengeneza iwe rafiki kwa matumizi ya mteja wetu. Maana hii mashine unaweza ukaifungua ukaiweka mezani. Ukaiweka mezani kwa matumizi kama kawaida, lakini pia hii mashine unaweza ukaifunga kama ulivyoifunga hivi hapa, ikafanya kazi kama ilivyo hii hapa complete. Lakini pia ni mashine ambayo inahamishika. Inahamishika, unaenda kutumia kulingana na sehemu ambayo mteja atahitaji kutumia. Kama unavyoona ni mashine ambayo unaweza ukaiendesha ukaipeleka sehemu yoyote ile. Ni mashine ambayo tumeitengeneza ili iweze kurahisisha kazi kwa wateja wetu. Kwa wafanyabiashara, especially kwa watu ambao wanajihusisha na uandaaji wa chips au viepe wanavyoita, hii ni mashine ambayo itamrahisishia kazi sana kuwahudumia wateja wengi kwa wakati mmoja, na atajenga pia uaminifu kwa wateja wake, maana wateja wanakuwa wanaamini kwamba nikienda kwa Mr. fulani, kwa bwana fulani, chips napata kwa wakati mwafaka na naweza kuondoka. Tofauti na sasa hivi ilivyozoeleka, mtu anaweza akaja kwa muuza chips akakaa zaidi hata ya nusu saa anasubiri uandaaji wa chips na kwa bado unaambiwa bado ndo anakatakata ndo aje apikiwe. Lakini hii hapa inasaidia na inarahisisha kazi, lakini pia inamboost yule mwandaaji wa chips mwenyewe, maana atahudumia watu wengi kwa wakati mmoja na pia itaongeza kipato chake. Hizi mashine zinapatikana Intermech Engineering Limited Morogoro. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ukija kwetu sio mashine hizi peke yako utaipata, kuna mashine nyingi ambazo ni za kuchakata mazao. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa mashine za kuchakata mazao. Kwa hiyo ukija Intermech utapata mashine mojawapo hii hapa, mashine ya kukata chips na mashine zingine zote kulingana na mahitaji ya mteja na sehemu ambayo unataka labda kwenda kuinvest katika uchakataji wa mazao ya chakula.